Wishore kamundu. Hii the following day saa 9 nikaanza kuamka kuomba. Juu sasa na Ichung'wah ananivuta pande hii, actually maombi ndio ilinisaidia, Your Excellency. Ningeamini hawa vijana wangenimalizia kwa barabara. Ichung'wah anapiga simu na kutaka Gachie. Mheshimiwa Rigathi anasema na kutaka Kiambaa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro anasema hapana, leo tuko na wewe. Sasa maombi ilisaidia, ananiambia zima simu mara nyingine, na tulipoanza kuomba na kumtegemea Mungu mara yetu ya kwanza hapa na Mheshimiwa Ichung'wah, ilikuwa mambo sio mazuri sana. Tukarudi nyumbani tukaulizana, ala, tutatomboa? Akaniambia wacha tuzidi kumtegemea Mungu. Leo hii ni hadithi tunaongea juu yake kwa sababu ya nguvu za Mungu. Asante sana. Hii bottom up na hii Hustler Nation, kama mlikuwa mnafikiria ni hadithi, tafadhali amini. Mimi nilipoambia naibu wa rais nitasimama, hakuniuliza kwenu mko na ng'ombe ngapi? Mko na shamba inatoshana aje? Uko na pesa ngapi kwa bank? Aliniambia uko na hiyo maono, unaona kama utaweza? Nikamwambia unajua ni vizuri kujiamini. Nikasema hii naibu wa rais tutachukua. Akaniambia uko sure? Haya sukuma ground. Tukaanza kusukuma, akanisupport each and every day. Alikuwa ananipigia na kunijulia hali. Naibu wa rais, tunashukuru sana kwa kutushikilia. Tumpigie makofi tafadhali. Pia wabunge ambao ulikuwa umewafanya MCA wa hii area walifanya kazi kubwa zaidi. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiwa ndugu yangu mkuu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na ni kama baba na watu wa Kiambaa, na nikamwambia ajichunge, maana it is in public domain. Watu wanajua ni yeye baba ya, si watu wanajua. Kwa hivyo akiandika mahali asiniache nyuma. Jumi dunia mzima lazima hiyo bilioni 12 hapo wanitengenezea hata kama ni mbili, si ndio hiyo? Mheshimiwa ndugu yangu Ndindi Nyoro pia kijana mwenzangu pia yeye alinishikilia sana, amekuwa rafiki wa karibu pia katika mambo ya kuendeleza constituency yetu na mbele, amekuwa akinipa mawaidha. Mheshimiwa Mam Jane Kihara, Mheshimiwa GK aliyekuwa MCA wa kule kwetu Shianda, ninawashukuru sana sana. Wabunge wengine wengi waliokuja tukipiga campaign, maneno sina ya kutosha ya kuambia, pia na wengine ambao hawako hapa, akina Mheshimiwa Mere na wengine ambao walitushikilia zaidi, ninawashukuru sana sana sana. Niseme Mungu wa uzima awabariki. Kwa sababu ya wakati, juu najua tuko na mambo mingi tumepanga kule nje, ningetaka pia nipatie wale viongozi ambao tulikuwa tunafanya na wao campaign kidogo wasemezane.